Nilianza kukuja last year.
Yes.
Hiyo wakati nilikuanga na mimba yangu na nilikuwa navuta bangi.
Ulikuwa na?
Nilikuwa navuta bangi.
Wewe?
Eh. Alafu sasa siku moja nikiwa nimevuta, nilikuwa natembea hii barabara ya Thika. Nienda nikakuta maaskari wamekaa chini mahali. Ikakuwa sasa hiyo bangi ilikuwa kali. Ikakuwa ni kama nimelewa.
Oh, hiyo bangi ilikuwa kali.
Sasa venye nilifika karibu na maaskari wakaona huyu mtu amevuta bangi. Kuna mama nilikuanga na yeye. Sasa mimi nilitokanga venye nimeona wanakuja kunishika, mimi nikakimbia. Kukimbia wakapotea. Na sasa mimi venye nilianza kukuja hapa, mimi niliachana na bangi. Kitu ingine sikuwa na
Tangu uanze kuja nikakuombea bangi ilienda.
Niliachana na bangi.
Ulikuwa unavuta ngapi kwa siku?
Nilikuwa navuta ni moja tu, lakini ni ile ilikuwa ni ile kali.
Kuna kali na ile si kali.
Yeah, kuna ile kali.
Kweli?
Kuna kali kuliko zingine. Yenye haijachaguliwa zile mbegu ziko na kila kitu.
Wapi yule mwanamume wangu? Ni kweli? Njoo. Ni kweli kuna bangi kali na nyingine si kali?
Kuna ingine kali inalingana na steam.
Inalingana na?
Inalingana na steam yake. Kama kuna tofauti ya shash na hiyo bangi yenyewe ndomo.
Anasema alikuwa anakunywa ile iliyochaguliwa mbegu.
Hiyo alikuwa anavuta shash.
Ikiwa na mbegu inaitwa shash.
Kuna kashashi kana kuanga kembamba, hako ndo kana kuwa na steam ya juu. Ukivuta kamoja hata unaweza lala hapo.
Eh? Ulikuwa unavuta hako?
Nilikuwa navuta sasa hata ni sasa siku moja nilivutanga na nikaingia kupika chapati. Ikakuwa nikiekelea chapati kwa pan, naona imeiva natoa.
Ukiekelea tu saa hiyo hiyo. Oh, yeah.
Na sasa nikipika hapo nilikulanga, nakumbuka hiyo siku nilikula chapati 10 hapo hapo nikipika.
Ngoja kwanza. Wewe rudi bwana. Huyu ndio original. Wewe rudi. Ulikula chapati 10.
Nilikulanga chapati 10 na ni kubwa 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 kabisa.
Ukipika tu hapo hapo.
Sasa
alafu ukiekelea kabla haijaiva unaona imeiva.
Nilikuwa naekelea, nikiekelea tu na nikiweka tu mafuta naona hiyo imekuwa sawa, natoa.
Haki bangi ni mbaya. Bangi ni mbaya Yesu. Aha.
Sasa venye nilimaliza kupika mi nikakula, kesho yake kuamka nilikuwa nara natapika vibaya sana juu ilikuwa mbichi. Haikuwa imeiva.
Na kwani ulikuwa unakaa peke yako?
Nilikuwa na mzee lakini nilikuwa namficha, sikuwa nataka ajue kama navuta bangi.
Na hajajua, hakujua.
Alijuanga dakika za mwisho mwisho, hata yeye wakati alikuwa anatumia lakini sikuwa nataka ajue. Sasa alikuwa
Yaani ukivuta yeye hatajua.
Nilikuwa na time masaa yake. Sasa tuseme ako kasi na nashinda kama navuta mchana, ikifika masaa ya jioni ukigusa maji baridi huwa inaisha kwa akili. Sasa nilikuwa navuta ikifika masaa ya jioni naenda naoga ile maji baridi kabisa.
Ukioga maji baridi bangi inaenda?
Inaisha. Inaisha.
Hawa watu wanaoganga maji baridi muangalie sana. Hawa watu wanaoganga maji baridi hawa. Kuna wengine wanaoga nao mlimani, security wangu hawawezi oga maji moto. Wanaoga tu baridi. Sasa unaoga maji baridi hivyo, baridi ndio najisikia nachangamka. Oh, kwa hivyo mtu anakunywa bangi anaoga maji baridi.
Ukisikia imekulemea ukioga maji baridi inaisha. Inaishaisha kwa akili.
Inaishaisha kwa akili.
Aha.
So ukijua kwa karibu unakunywa, unaoga maji baridi.
Nikijua masaa yake iko karibu ya kufika naoga maji baridi, naenda nakaa chini mahali hakuna mtu natulia ndio akili yangu irudi vizuri.
Huyu yake ilikuwa hatari. Aha. So ukaja hapa nikakuombea.
Sasa tangu nikuje hapa sijawahi ivuta. Alafu kitu ingine sikuanga hii mwezi wa 8 mwezi wa 7 sikuanga na kazi kabisa.
Mwaka huu.
Ilikuwa hapo mahali tulihamia hatujamaliza mwaka, hatukuwa na kazi, mzee hakuwa na kazi. Sasa kwa saa hii mimi watu wananipigania.
Watu wanakupigania kazi tangu kuanzia mwezi wa 8. Tupatie Yesu makofi mazuri.
Give a clap for Jesus.
Inua mkono sema, nikitoka hapa leo, naomba watu wanipiganie.
When I leave here today, I pray that people might fight for me to get a job.
Nipate kazi. Niwe niko sawa.
Sawa.
So mtoto ulizaa ukiwa bado unakunywa bangi?
Nikiwa na mimba yake nilikuwa naivuta sana. Mpaka wamama wengine walikuwa wananiambia utazaa mtoto mwenda wazimu.
Lakini nashukuru tu ndio nilizaa mtoto ako sawa.
Na ulianza kuja hapa lini?
Nilianza kukuja hapa last year December, lakini nilikuwa nakaa huko nyuma. Na tena mzee kwa nyumba akiweka TV yako nilikuwa tunakosana. Namwambia atoe hiyo kitu ama yani natafuta shinda tu, anatoka anaenda nabaki na sima ile TV.
Oh, haukuwa unataka kuniona?
Nilikuwa namwambia wewe ni mchawi wako.
Ulikuwa unaniambia mzee mimi ni mchawi wake. Mzee anakuja hapa?
Anakujanga lakini kwa leo hajafika.
Oh, leo hajafika. So ulianza kukuja hapa lini kwa mchawi?
Nilikujanga December last year.
Nini ilikufanya ukuje?
Sasa tuseme hii mwaka ilikuwa December nikakuja kesha.
Ile kesha ya kuruka mwaka. Aha.
Sasa mimi nilikujanga tukaomba, mi nikaona iko sawa. Sasa unaona hii wakati jioni, wakati unaongea, kuna picha unakuanga umeweka hapo kando. Kuna picha yako unaekanga hapo kando, sijui umevaa nguo ya blue.
Kwa TV. Aha.
Sasa nikiona hiyo kitu nasemanga huyu pastor huyu ni mzuri, ni kama anaweza nibadilisha. Sasa ikakuwa nakuja kila Sunday, nakuja kila Sunday nakuja.
Na mzee sasa akafurahi.
Na mzee akafurahia akaniambia, mwenye ulikuwa unaniambia ni mchawi, hata wewe amekuwa mchawi wako leo.
Amen. Patia Yesu makofi mazuri, sema hallelujah. So kutoka pale bangi kaisha.
Bangi iliisha kabisa, hata nikisikia nasikianga kutapika.
Ukisikia unasikia kutapika. Si ndio mkono sema tu bado naamini. Hallelujah, bado naamini. Amen, amina.
Bado naamini.
Hallelujah,
Haleluya, bado naamini. Ame, ame.
ai bado tuamini. Hatujachoka bado tuamini. Nasonga mbele.
Bado naamini. Haleluya, bado naamini. Ame, ame.
Ai bado naamini. Maisha yangu bado naamini. Nasonga mbele.
Bado naamini.
Hebu inua mikono hivi.
Haleluya, bado naamini. Ame, ame.
Ai bado naamini. Hallelujah, bado naamini. Nasonga mbele.
Bado naamini. Haleluya, bado naamini. Ame, ame.
Ai bado naamini. Sijachoka bado naamini. Amina, amina.
Bado naamini. Haleluya, bado naamini. Ame, ame.
Ai bado naamini. Hallelujah, bado naamini. Amina, amina.
Bado naamini. Haleluya, bado naamini. Ame, ame.
1, 2, 3, 4, Jesus.
Baadaye mi venye nimeanza kukuja hapa nimeona maisha yangu imebadilika.
Umebadilika, kwa hivyo namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Alafu ingine, mimi kwa kupika najua, tuseme kama chapati, mchele, pilau, kila kitu najua. Sasa hapo kwa ploti saa zingine wamama hata wananipigania. Wananiambia, wanaambiwa na mabwana zao kama mi siwapiki hawakuli kwa nyumba. Naenda nawapikia wananilipa.
Wanaona wanapiga wanakulipa. Sio ni mzuri. Wanakulipa pesa ngapi? Mfano kama pilau.
Sasa kama chapati hii mfuko ya kilo 2, kuna mwenye ananipa 200, kuna mwenye ananilipa 300. Sasa pilau nao nikipika, kuna mwenye ananipea 500. Hivyo.
Si chapati upandishe kidogo 400.
Sawa.
400 unamwambia uko busy lakini unaweza kufunja mipango ingine umsaidie, unakonga 400. Yaani wamama wanamwambia chakula yako mabwana zetu wakila, wanasema wanaendelea kukula. Usipopika hawakuli. Hiyo ni biashara, hiyo ni kazi. Naomba hiyo plot iongezeke watu.
Amen.
Na huyo hawe chief chef wao.
Amen.
Mtu aseme amen. Na ikienda sana anaweka kama kahoteli, anapika chapati, wanakuja kuchukua hapo, wanapeleka kwao. Mungu akubariki mama, na Mungu akutendee miujiza.
Amen.
Hiyo iwe permanent kwako milele na milele. Tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuokoa kutokana na bangi na sasa wewe ni msaada kwa watu. Amen.